Ni kwa neema ya Mungu pekee sisi tunaishi na tunaweza kuwa hivi tulivyo. Huenda ulikata tamaa katika maisha haya uliyo nayo, na huenda ulitenda hadi dhambi ya kumtukana Mungu ukisema kwamba hayupo na kama angekwepo basi angejibu maombi yako ama mahitaji yako. Haya ndiyo mawazo ambayo yalikuwa yametawala kichwa cha dada yetu Zai Hassan ambaye hii leo anatuletea ushuhuda wa kuweza kutembea. Ikumbukwe kuwa Zai Hassan amekuwa akisumbuliwa na matatizo ya kukakamaa kwa miguu kwa takriban miaka zaidi ya 7, lakini hii leo ana uwezo hata wa kusimama na kuweza kutembea, japo sio katika kile kiwango cha hali ya juu, lakini ni neema ya Mungu pekee, kwani hakuamini alikuwa ni mtu wa kukata tamaa. Alikuwa hana uwezo hata wa kuinuka mahali alipo mpaka aweze kuinuliwa, lakini kwa sasa ana uwezo hata wa kuinuka kwa njia ya magongo.
Naitwa Zai.
Kwa sasa hivi tunaona hali yako pia inaendelea kuimarika. Kwa namna hiyo, wewe tuambie hali yako mpaka sasa hivi baada ya sisi kukuona hivi unajisikiaje?
Kwa sasa hivi namshukuru Mungu nilipofikia. Nimeanza hata kutembea, namshukuru Mungu sana.
Hongera sana.
Amina.
Hongera.
Amina.
Najua furaha yako yote ilikuwa ni kutembea. Labda baada ya wewe kuondokana sasa na ile hali ya awali, lipi ambalo msikilizaji unataka kumwambia na umweleze pia kuhusu hali yako, nini ambalo unalihitaji pia kutoka kwa msikilizaji?
Ndiyo. Mimi kwanza niwashukuru sana wasikilizaji wote walikuwa wananipa sapota, walikuwa wananisaidia, nawashukuru sana na nawaombea pale ambapo walikuwa wametoa na pakaongezeke, na bado nahitaji msaada tena wa dawa, bado nahitaji msaada wa dawa. Naomba wasikate tamaa na kunichangia, kunisaidia.
Tunajua furaha ya msikilizaji ni kuhakikisha kwamba afya yako inarudi kwenye hali yake ya kawaida kama hapo awali ulivyokuwa. Hebu tuambie mpaka sasa hivi msikilizaji anatamani kujua, angalau ajue tu kwamba hali yako imefikia wapi na wapi ambako unaelekea na nini ambacho kinafanyika mpaka sasa hivi kuhakikisha kwamba afya yako inarejea kwenye kiwango ambacho kilikuwa kinastahili uwepo.
Mimi nashukuru kwa sababu sasa hivi natembea na bado tatizo lingine bado linaende, bado tatizo lingine bado halijaisha. Kutoka nimeanza na hatua hizi za kutembea. Kwa hiyo bado nahitaji msaada wa dawa tena kwa sababu bado sijakaza vizuri, japo nimeanza hatua zile za kutembea lakini bado sijakaza vizuri. Na tatizo lingine tangu awali hapo nilipokuwa nimeongea kuwa na tatizo lingine la kibofu.
Kibofu cha mkojo.
Ndiyo, kwa hiyo nahitaji bado msaada wa dawa, bado nahitaji. Nilikuwa naomba wapenzi wasikilizaji, naomba msaada wenu, naomba muendelee kunichangia.
Okay. Bila shaka msikilizaji pia anayekusikiliza anapata pata amani kwa sababu anaona hali yako inazidi kuimarika na pia unavyoongea inaashiria kwamba unaendelea sala vizuri na uko salama pia. Kuhusiana na hilo tatizo la kibofu, bila shaka pia utaweza kuchangiwa kwa sababu tunaamini msikilizaji anayetusikiliza anachukua jukumu la kuweza kukusaidia kuhakikisha kwamba unafikia kile kiwango ambacho unastahili. Ombi lako la mwisho kwa msikilizaji.
Ninaomba sana msaada wenu, yoyote yule, naomba msaada wenu. Naomba msaada wenu, msikate tamaa, naomba muendelee kunichangia. Nahitaji msaada wenu, naomba sana.
Una neno gani kwa daktari anayekuhudumia lakini pia kwa Baraka FM Radio kwa ujumla wake?
Kwa kweli Radio Baraka useme wamenisaidia sana, yani wamenisaidia kwa matibabu, wamenisaidia na mpaka sasa hivi wanaendelea kunisaidia na matibabu. Na pia namshukuru na dokta ambaye ananisaidia. Namshukuru sana dokta naye popote alipo anaponisikiliza, namshukuru sana dokta naye anayenisaidia. Na Radio Baraka nawashukuru sana.
Asante sana. Na sisi tunafurahi pia kukuona kuja kututembelea hapa Baraka FM, lakini kubwa kuliko tumekuona ukitembea. Umeacha magongo unatembea mwenyewe. Hakika Mungu ameinua.